Tukienda. Eh. Beatrice, good morning.
Yes, good morning.
Kumbe unajua English?
Ah, kidogo tu.
Kidogo kidogo.
Niliingia shule lakini sikurudi.
Oh, ulifika grade?
Six, six.
Class? Class 6. Ah, hiyo si mbaya.
Eh, sawa sawa.
Naona ni kufuafua.
Ni kufua.
Guys, welcome to this video. This is Beatrice and she's doing her laundry. Leo tunataka tuende tuone hii mambo ya jikoni ya gogo.
Kuja tuone.
Acha.
Kuja tuone hii yangu kwanza. Anzia hii yangu kwanza.
Tuone hii yako kwanza. Okay, she say we start by looking at us. Okay, acha tuone basi. Tuone kwanza.
Tuone hii yangu kwanza.
Okay. Okay, she says let's...
Kuliko aniangukie, si unaona?
Yeah, it is also really about to fall. Hii yako pia inaenda kuanguka.
Inaenda kuanguka kila mahali inanyesha huku yote.
Yeah, it's raining everywhere as well. Okay. Okay.
Sasa.
Hii pia labda inahitaji. Okay, guys.
Unaona venye iko.
Yeah, pia hii it is bad. It is also falling down.
Naona hata imepasuka.
Yeah, kweli, kweli. Wacha tuone vile itakuwa.
Sawa.
Wacha tuone vile itakuwa. Labda kutoka ile, labda hii itashikiliwa pia.
Sawa.
Yeah, we never know, guys. She's aunt to Emmanuel and aunt to Dennis.
Dennis, mama ya Dennis.
Also, she's like the mother to Dennis, you know.
Yeah.
And now she also has her kitchen here, which is the way you've seen it. Anyone who would want to do something, my WhatsApp number is there. But today we are actually doing a kitchen that she was also there when we mentioned that we want to do something for it, because our well-wisher came through for it. Thank you so much. God bless you for coming through.
Hey, mane.
Sawa, Beatrice. Sawa. Wa tuone itakuwa aje. Okay. I'm telling her, let's see how it will go. So if anyone will want to support anyone, they'll come to my WhatsApp. So for now, there's this kitchen here that we want to work on. Welcome to this video again, guys. Make sure you subscribe. I'm vlogging from Nandi Hills, Kenya.
Hey.
And
Nenda.
yeah, he's going to look for a hoe.
Oh. Jembe.
Fork jembe, a jembe. So yeah, welcome to Kennedy's place. This is Kennedy place, Kennedy's place, Kennedy's place.
Oi. Eh.
People, Kennedy has gone to work and the kids have gone to school. Remember, we paid for the kids all the money of the school.
Oh.
I think the grand lady is in the house.
Aha. Ametoroka jua, anasema jua imekuwa kali.
Oh, she says the sun is so hot, so she decided to go inside the house.
Ilen totinye kelyek kou Christopher. Ne Christopher, asa taitanyun, asa baba nenyun, asa tete nenyun. Kongoi we Mungu, kongoi Jehova. Jehova kabisa. Christopher.
Taingen bichu gogo?
So they know each other with Christopher.
Taingen chichi?
Ng'o Christopher?
Do you know this guy?
A lakwetab Chesirem.
I belong to
Ikiro?
Nikiomi tuwai en miti moja yun.
my mom, so the lady used to be with at a certain place is she's my mother. So Christopher is letting him know.
Leno? Kiptoo?
Lakwet Kiptoo.
Kiptoo?
Eh.
Ongeten au? Au?
He's asking, since when?
Amite.
Kimi komwo koroi.
You are where?
Amite batiem.
Mekere
Amite.
Mekere kat komi yo somwei lole asista.
Mang'un ba.
Acha mami
Ama momi kelyek.
Sikopirin pichait.
gala. Wacha akae ndani. Ambia tu akae ndani, asikae kwa jua.
Kale ite bur en ko. Bur en ko kityo mami ng'ala.
Yeah, I don't want her to come to the sun because she said she was on the sun and she decided to get in the house.
Akere to. Sikenemun.
Lakwana bo chi wee nebo Makungu.
Kele gogo.
Lakwani bo Makungu ingen o?
Lakwetab Makungu we haki ya Mungu.
Ingen lakwetab Makungu?
Abatwou asa asa baba.
Eh. Ona gogo.
Ochamegei tupchoni.
Chame kabisa.
Koesio kelen kani.
She's like, the son of so and so, I know you.
Aya mami ngala gogo. Saptos saptos.
So
Ara tukab Mungu.
Unoto.
they talking with Samuel.
Ataine ako bwone.
Eh. Eh.
She says it's God's work and it
Konyone che.
Unyone.
comes. Blessings come. Blessings come.
Kilenge bir kasi eng yu. Ilenge keyai kasi kidogo.
We want to do some work here.
Kimeketech jikoni.
Nenenyi.
Jikoni meketech ko.
Amwoe kongoi en Mungu.
Eh eh.
Amwoe kongoi ot kemoi ale kemoi ale Jehova. Inye kitaita. Inye nendoiwech baba.
Eh, aje gogo.
She's spelling blessings to us, guys, and we are here. We want to start this project. I want to, she knows everyone, you know.
Lakwet Tina. Chamegei. Manchi.
She also knows,
Ladies.
she knows Leris, these Leris. So guys, she's just spelling blessings and happy that we want to start this work of making her a kitchen here.
So
Samuel, nasikia unakuanga fundi kiplani.
Chini ya maji ni ile sasa unajua hao watu wetu wakubali mtu ni fundi.
Yeah.
Yeah, na ni ukweli.
Samuel says, yes, I'm an expert, but around here, I've not done too much work. So we want to see how we are going to make this kitchen.
Sema nya fundi.
Remember, it has to be a kitchen that will be a kitchen, and then it should have a good room in it also inside, and it shouldn't cost much. As we did on the video that you saw, it was around 200 USD. So yeah, this is what we want to do. We want to
Kokibale utaon ko nee kityo.
Patisha mita ngapi? Mita 2.5.
Ne.
Mita 2.5.
room mbili,
Patisha kata.
Ngipate
Room mbili.
Mbili.
mbili patini kata.
two rooms.
Ngele 16 ama?
Ah, no.
Hii inasema nini bwana?
14, 14, 10.
16 yani hivi ama hivi?
Slope.
Slope 16 malandi.
Aja.
Manada batisha
Mauni eh?
Acha ko ketononsie kole.
Kinara, Mike, hebu tueleze.
6 ama 7.
Yeah guys, so they asking, are we making a house that goes like this or are we making a house like this?
Kama hii ama?
Budget yetu ni 20K.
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 Venye tulipanga ile siku
That is it. That is the
Mpaka kuboma kila kitu.
mpaka kuboma na kila kitu.
20, 20 mpaka kila kitu.
Kwa sababu tulisema miti tutapata hapa.
So that's what
Miti iko hapa.
Yeah. Tunafaa kupigia Kennedy, tuulize
Miti iko hapa, hawezi nunua.
no.
Kennedy kwanza.
This is my 20K. 20K that's maybe make to 14 mabati.
Ongea Kiswahili.
Beatrice, uko na namba ya Kennedy?
Inatosha mabati 14. Mpaka kuboma.
Tulikuwa tumeshapiga hesabu ile wakati.
Yeah, tulipiga.
So tulikuwa tumepiga hesabu
Nimemaliza hiyo.
Yeah.
ikotoka kama 20. So
Kitu moja yenye tuku confirm hiyo siku ni hatukuuliza Kennedy mambo ya miti na hatukuelezea hii process.
Alisema miti ni no.
So
Gogo amesema nyinyi ndio mtachagua tu ni mti gani mnataka.
unaona, unajua acha nikwambie.
Mnapanga, nyinyi ndio mnapanga, yani
okay. So the grandmother is saying that everything is here with the trees and it is just us who are going to decide what to do and how to go about it.
Sini.
20K.
Sisi subab chi 4 4.
Kale ketit ngoro nekicheruen Kale ketit ngoro nekicheruen.
Akiyai hesabu yotok 8 8
Nguno ibire ang'wan ak ibire nebo jana ang'wan.
ang'wan 8
Koiku 8.
Okay.
Umesikia?
Ara
Sawa. Yeah. The grandmother says do your thing. Any other tree. Okay, we'll have to cut it down. Tuanze hii kazi sasa wanaume. Watu wangapi walikuwa wanafaa kufanya hii kazi sasa?
Ilikuwa watu mbix.
wawili, huyu na huyu.
Ilikuwa actually two. It was only two people.
Yeah.
Emmanuel, wewe uko kwa mix?
Ah. Mimi si yuko hapa kwa sababu sina hawa jamaa tulimwambia tu jioni tu wakuje nini.
Yeah. Now, tunataka tuongelee bei ya kulipa.
Kulipa.
Mimi nitafanya 500. Mimi nitafanya 500 kwa mtu. Niliambiwa nisipitishe hiyo. Najua tulikuwa tumeongelea 800. But yeah, tulikuwa tumeongea 800.
Ulikuwa umeongea ile wakati.
Lakini niliambiwa 800 ni, sijui kama mliona comments ya hiyo video. Hata watu walikuwa wanasema, "Hey, hiyo pesa unaipeleka juu sana, pesa ya kulipa mtu. Mtu hafai kulipwa 800."
Hawakuelewa. Au ungeelezea hao 400 400 watu wawili, sio 800 mtu mmoja. Good work. Sasa wao walifikiria ni mtu mmoja 800.
Ilikuwa 800, ilikuwa 800.
Ah, ilikuwa 800.
Kwa mtu mmoja.
Yeah, we had mentioned, but I think we were just mentioning it here, especially down there we paid 800 per
Oh, ile ya huko chini.
Shida tulikuwa
person, but it's going to be, we have to maintain and go well with the finances, guys. That's what I'm saying.
Oh.
So we want to do 800 Kenyan shillings.
Sawa.
500? 500,
Kwa mtu
mtu mmoja.
eh?
mmoja si mbaya.
Kwa mtu mmoja.
5 5.
Watu wawili. Hata tulikuwa
Ngoja, tunalima mpaka wapi?
Hiyo ndio ilikuwa bajeti.
tunataka tukanyage.
Ndio.
Unajua wakati tulikuwa tumeweka hapa.
Mine mark.
Tulikuwa tumesema hapa. Lakini tukikanyaga mawe inakuja mpaka hapa.
Yeah.
Sasa basi.
Mine mark you.
Okay.
Mnang'oa hiyo.
Okay.
Hii mlima tunakuja kuiseti sababu hatuwezi peleka mbali.
Ya kubomea.
Yeah.
Unaona kama inabidi.
The grand lady is just so happy there.
So ni hiyo mchanga itoke ni wakati ndio miti ipite huko.
So ndugu zangu mnaniambia mnataka mlime tu hapo watu wawili. 500 500.
Usione hapa ni rahisi.
Lakini si mlima yote tu itatoka, itakaa
Hey, hii milima hii
Hii milima yote mchanga yenye
shapeless.
itoke hii yote hii.
itatoka hapo.
Ama wewe unasema namna gani?
Ni kulainisha tu hapa yote.
Mina.
Alafu unajua hawatatoa hii mchanga iende huko. Wanalima wanafanya. Itabomewa nayo, wataboma nayo.
Nataka tu explain kitu vizuri so that watu waelewe kwa nini tunalipa 500.
Kista
Guys, I'm saying we want to explain it to you so well you understand why it has to be 500 Kenyan shillings per the two people who are going to dig. So watalima kutoka hapa.
Ama hii itoke.
No need hapa.
No need for ya hapa, eh?
Hapa iko level. Hii milima ni kuitoa hii milima.
Tuseme tu hata ni kama milima yote.
Mpaka huko mwisho tu.
Mpaka penye kuko pale. Sababu hatuwezi toa nusu tena.
Tulainishe tu.
Ami yuno abara amwet asista.
Hiyo pesa iko juu ndugu zangu.
Tunachapa mpaka huko.
Eh?
Yote.
Samuel, tuongee ukweli.
Unasemaje kina? Mimi nataka Mimi nataka ufanye hivi.
Hiyo pesa bado iko juu sana. Yeah.
Sisi tunaongea. Mimi nataka pia useme.
Hebu tukate 100.
Tukate 100.
Tufanye 400 400. Na naamini Emmanuel ameamua kuonyesha.
Masi. Tunaenda na juu ndio
Kuna kazi. Tufanye 500.
Unajua kazi Unaona kitambo tufike pale.
Tufanye 500. Yeah.
Tutakuwa tumelimika.
Guys, I want you guys to see how heavy it actually is going to be. They have to dig all this up to the other side and take off all this soil that is built in here. Nakubaliana na nyinyi.
Ni sawa.
500.
Pia hata mimi nakubali.
Wacha tufanye 500. Yeah, guys, I think it makes sense. So Emmanuel, unawasaidia kidogo? Okay.
Sasa Komongo. Komongo. Ni hapo, lakini tuchimba mpaka pale.
Yeah.
Hapo mwisho ni hapo.
Okay.
Ndio.
So it will go up to here. Remember, we'll build a 2-room up to the other side, guys. Aya, sasa si kazi basi wake.
Hivyo tu.
Kazi wake. Nice, nice, nice. So I've employed 2 people. 2 people will be working. Acha nipite hivi Emmanuel.
Mjikaze.
Pande hii. So 2 people and 500 each. Ile wakati ya 800 ile watu walisema ai, hiyo foundation tulifaa kupunguza kidogo pesa ya kulipa watu.
Unajua shida ilikuwa
Na singeingilia ndani.
Mlikuwa wengi.
Tulikuwa wengi sana.
Yeah.
Lakini tulikuwa watu 5, tumeelewana sema tu.
Yeah, it would have been easy.
Tena unajua ni kusaidiana tena.
Exactly. So guys, 500 Kenyan shillings per day. Yeah, I think we are going on well. I wanted to put it at 400, but to be honest, there is work there. There is work there, and I want them to get an amount of money that is very reasonable for the work. That is my main aim, to guard the funds of the person.
Today is the day we are going to ile promise yangu.
Oh yeah. There's also your promise.
Yeah, for yesterday.
Yeah, there's also that. There's also the promise. Today is today.
Yeah.
Yeah, guys, we are here. Guys, this is what is happening, and I want to really thank the person who's come through for this family of Kennedy to do this job, or to get to do this work. And she already sent 13K actually already. She said she'd start with that, and then we will see how it will go. So we've gotten the work started, and this is what is happening on this side, guys. And this time I'll be adding every single shilling that is being spent as we go on the notebook in at the end of every video, so that we follow up like that.
Osiron any achobwok lunch, amoche osiran lunch achobwok lunch.
Yeah, Beatrice says employ me to make lunch for you people. Yeah, so watu watakula nini lunch? Mnapika nini leo?
Komwa bichuto kole ame nee lunch, ametoi kasit nekoyoe ak anyochop lunch.
Mnapika nini leo?
Kingine kimi tugul.
Eh?
Leo kuna nini kwa moto?
Yaani ngichobo komeame o.
Asi ni maragwe tu iko hapa.
So
Eh?
tukifanya budget ya
Niseme sana tunajua tuko wote.
mafuta iko?
Sijajua sasa kwa hii boma.
Mambo ya mafuta.
Alafu tuone hapo iko namna gani
Yeah, guys, remember we were sent money for food on the other project, so we can easily just extend it to this project, because I believe the well-wisher is, yeah, I think it's just right that work there is not happening today, because today we have to collect the vitos, and they'll do that in the evening.
Unajua piti tutakuja tu mambo. Hauje tutoe hapo
The vitos, which are trees like this, guys.
Kanyit korok
Things like this for the house of Boaz.
anyosto cho.
So they'll get someone who will provide them, if for free, if they will need some little money, like 1,000 Kenyan shillings.
Ako mesa Juu ndio mama uko karibu hapa.
That is money that I don't have. So anyone who wants to support that project, because I showed you guys all the money that was sent for the house of Boaz, we've spent it fully.
Unaona kuko yeye sasa.
Okay, but we still have to buy vitos. So yeah, so if the well-wisher or any well-wisher who would want to chip in on that, on the vitos, maybe vitos, nafikiri huyu mtu anaweza taka pesa ngapi ya vitos?
Unaona?
Huyu jamaa sijasema kwa sasa atahitaji pesa. Sababu wao ni watu wanajiweza.
Yeah.
Kwenda kuwaomba.
Kwenda kuwaomba.
Kwenda kuwaambia nataka mtusaidie. Tusaidie vitu kama 200 hivi. Wako na surprise mingi.
Kuna surprise mingi.
So ukiona na sita sita labda nataka sabuni.
Yeah.
Ndio hata. Lakini tutaenda kuomba kwanza.
Okay, kuomba kwanza. Samuel is explaining that we will have to go and ask those people first if they can give us for free. So that is what we are doing, guys. Asking them if they can give it to us for free today evening. And then, yes, tomorrow morning, we just collect it and bring it on site and the work starts. Remember, we finished roofing and that is that. And on this side, guys, we have started this project of making a kitchen for Kennedy. Very good work. Si ni kazi mzuri?
Ndio naona.
Yeah, okay.
Good work.
Okay.
Very nice work.
Okay, very nice. Very, very nice work, guys, going on here. So we have started making this kitchen. Hey, tunafanya kazi kwa hii kijiji. Huh?
Tunafanya kazi.
Tunasaidia sana.
Tunasaidia.
Si ndio?
Mkono yako tu iende.
Yeah, easy. Julius says continue with that same hand of helping.
Mkono yako iendelee hivyo na ikae tu iende iende hivyo. Na Mungu anakubariki.
Kweli, and God blesses you too. Yeah, guys. I'm happy I'm doing this. I'm happy. It's a good thing.
Pirchi Kennedy. Ng'o nekatinye namba chebo Kennedy?
Meche konai kole tesetai kasit.
Yeah. We need to let Kennedy to know that work has already started here. We want to make a better and bigger kitchen. Because seriously, this is a very bad kitchen here.
01.
Okay, let me call Kennedy.
0742. Oh, 01.
07?
01,
Oh, 01?
01 16.
01?
16.
16?
530.
530?
977.
977. Okay.
Unabomoa na nyundo ndio hiyo.
Yeah.
Fundi, fundi, fundi unatembea huna nyundo na huna kila kitu. Ng'oa hiyo.
Naona nyundo hii.
Ng'oa huko.
Here is the hammer. Break it.
So unajua vile mnang'oanga, vile ninakuonesha.
Yeah.
Yaani nataka ufunzwe.
Like, do you want to be taught how to do it?
Ndima o.
You know how to do it.
Alione kwa mattress wewe. Mbora mwire munzu mbore ai. Ni mattress. Ati akule home mattress. Ama kule.
Emmanuel has lifted this. Umeng'oa hii? Oh. Salama kabisa. Tuunde hii jikoni kidogo hapa. Naona umeng'oa hii? Yeah, so Emmanuel has taken this off from this side.
Itabidi uundie kwa kiti kingine hapo sasa.
Yeah. Someone says now we'll have to make the grandma another kitchen here. I mean, chair. Because this one has to be taken out because, guys, look at that, look at that. Another good project underway in the village. Okay. You can see, guys, we are making grandma a kitchen here. Okay. She's just saying, "Thank you, God. Thank you, God." If you listen to her in the kitchen, she's just there, guys. She's just saying, "Thank you, God, thank you, God, thank you, God." Okay.
Umempigia?
Oh.
Hata umesahau.
Nilienda kusalimiana kwanza.
Oh.
Sasa nipige.
Ikuje kwanza hiyo msinde ikuje huku chini.
Let me call Kennedy.
Ikuje huku na ikuje huku.
Okay, my credit is low. So guys, remember I also need to buy credit all the time. I still have to buy sometimes bundles and all that. So yeah, it's some work, guys. It's some work, and sometimes It's a lot of giving, and I'm just happy that we are making it happen like this. Okay. So it's two people who are at work. So someone like Emmanuel is jobless sasa today. Leo sasa utakula nini jioni ndugu yangu? How do you survive? Because guys, now he is jobless, you know. We only have to put people who fit the work, and for them to, they were first come first serve for now. But kuna kazi hapa uzuri, ndio? Tuone venye itaenda. Vitos pia pale, make sure kesho unaingia kwa payroll. Angalau wewe na Dennis. Yeah. I'm telling him tomorrow we'll be doing the Vitos at Boaz' house, that is Gladys' house down there. Let him at least make sure he will be on the payroll, you know. We'll make sure he also gets to do the work, you know.
Hamukupata spade?
We haven't gotten a spade.
Kama wapi?
Guys.
Heri mtu mwingine anaomba. Hiyo hawezi.
So guys, the grandma is saying thank you. He's mentioning the blessings we brought to her. Hodi hodi. Nikuje niwasalimie ingine tena.
Mekere nanyun ni. Nanyun
She says this is mine.
Yeah.
Kinyasa comes from mentioning my dad, you know. Yeah.
Kongoi baba.
Aye.
Kotoretin Jehova eh?
Mungu.
Kongoi baba nenyu. Kongoi we tupchosiek chuk. Kongoi iman. Lagok chuk chekimonye chaik makiye.
Guys, she says even the kids sometimes would not have tea, you know, but it is good work. Good work.
Mi chumbek korori
Yeah. Sasa
Ole cha ko chumbek. Akere konda o. Oh. Nilel ni? Chebulet? Chel. Kere, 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 kere. Aya.
Sawa sawa. Guys, she was seeing herself on this front, you know, screen of the GoPro. And yeah, we're making her this kitchen, guys. 4 kids are here and herself. And there's only one man called Kennedy who was providing for this whole family. You can imagine, guys. Imagine being a man and your wife deserts you with 4 kids. And then now there's an extra kid from the brother. Now there are 5 kids. Emmanuel, Robert, Edwin, Ivy, and Celestine. 5 of them. They've gone to school now. They are in school because through you people, through our well-wisher as well, we got to pay their expenditure of the whole year. Can you imagine? Not expenditure, but the things they need to pay that they can be sent home because they've not paid. Maybe assessment fee, because there's something like activity fee, and there was registration money paid for them for the whole year. Guys, this is beautiful, you know. This is building Africa, and right now we are building this family a kitchen.
Kameshika, kameshika.
Hey, bwana, unakonga umeningoja kwa hiyo kona. Lazima tunawaundia kuku. These guys are just waiting for my tongue to, you know. I said we are building a chicken instead of a kitchen. Hey, hii kizungu ilikuja na meli. As I'm saying, English is not our language. It came with the colonizers. So we only learn every day. Okay. So, kumbe ni kazi bana. Kuna kazi hapa. This This work is hard, guys. It's not easy. It's absolutely not easy. Remember, guys, on these videos, if you see anyone that you want to maybe gift, maybe you want to gift Samuel, or you want to gift Frederick. Lakini Leris, Frederick Leris, or you want to gift Julius, or you want to gift Emmanuel, or you want to gift Boaz, you can always do it through me on my WhatsApp. Hiyo ni kapesa, eh?
Ni kapesa ya kitambo.
An old coin.
Coins is a very Kenyatta.
Yeah, Kenyatta. This one does not work in Kenya anymore.
Very Kenyatta.
It's 1 shilling, but it does not work anymore.
Leo umetuokoa mnene bwana.
Eh?
Ilikuwa fake sana yani.
Kwa nini? Oh.
Siku iko inaenda.
Guys, they are saying I've really saved them today, and I'm asking why, and they say today they did not have work at all. They did not know where to get something, but now through this, guys, they'll get some 500 Kenyan shillings for today, which is good money. So thank you to the well-wisher. Today at least they'll have this money, you know, here.
Kwenye kamo kwenye kweli ya kuku.
Yeah, so he's actually a neighbor, and he came, guys, to see the good work. The good work. Yeah. Okay, I was to call Kennedy, and I put my phone in my pocket because I needed to get to purchase. Okay guys. Sawa, acha tufanye hii kazi. Remember guys, there'll be the cutting down of the trees, which will also be some cost because we have to pay the power saw person to come and cut them. I can hear the grandma anacheka tu peke yake, anashangaa. She's so happy, guys. She's just laughing like, hey, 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 what? In the house, we can hear her. She's unbelievable. Okay, guys.
Kamo, tupa hiyo vitu ikuje tu.
Huko?
Niende huko na ikuje. Release, chunga isigonge wewe daddy.
Okay. Almost there was the, you know, the hanging line.
Karibu ishike macho yako.
Very dangerous. Okay. Hiyo mawimbo ilikuwa inaniua nikiwa class.
Mbaya sana.
Sio kuna kademu umekrashia. Form nilikuwa ma form 2. Hey, Rayvanny alitusumbua sana.
Lakini bado anatoa hizo mangoma.
Hey.
Mangoma kweli.
Nakumbuka kuna msichana mwingine alikuwa amecram hiyo wimbo kwa darasa. Kazi yake ilikuwa kuziimba tu.
Akisikia tu na yeye anachapa tu.
Yeah.
Wewe naye ukisikia hivyo unakuwa chizi.
Na fall in love.
Direct.
Eish, guys, we are hearing a song, an old school song playing there, and I'm talking about it and saying it reminds me my days of when I was in high school, and there's a girl maybe you really like in class. I went to a mixed school at some point in high school. So yeah, I think it's natural and normal. Unajua huko Amerika bana, watoto wakiwa hata sijui miaka, wakiwa ma form 1. Wako na maboyfriend wanapelekana kwa kutembelea familia.
Ndagenya nini? Huko namwagia maji moto kwanza.
Huku it is hard, guys, I'm telling them. I'm telling them in America, kids as young as kids who are in high school can come home and tell their parent, I have a boyfriend. And we're just, it's love. Like, there's the understanding in the West that love is just normal, even among high schoolers. Love, you know, there are some limits, of course, they don't get to, but love, It can be mentioned to a parent and a parent will understand. Now, Boaz on the other side is saying, try it here. Try it in Kenya. You will be shocked.
Utalimwa vibaya.
You will be limward. You will be rindimward.
Wameangukia udari. Leo chapa hiyo mzee.
Mayuguno says you will be rindimward for sehemu.
Hii kazi ya kesho tunachapa hii kazi inaisha.
Yeah. Leo.
Hiyo kesho inaisha hii.
Yeah.
Yeah, kama ni miti ni hii.
Kwanza unajua hapo uzuri ni smart sana yani.
Yeah.
Hapa iko si kama ile.
Sio huko.
Tunapima tu na tunachapa tu hapa hivi. Hata frame tunachapia hapa one.
Hii posta hata itatingizika.
Yeah.
Toka hapa bwana.
Nitakulima vibaya.
Toka hapa bwana.
Work, work, work is going. Work, work, work is happening, guys.
Hapo nataka twende kuangalia huko. Hii sitaki vitu mingi.
Okay.
Ni mattress tu na blanket. It's fine. Ya nyumba tu.
Okay.
Unaenda na yeye alafu uone hata penye mimi nakaa.
Guys, Julius, ndio hii, unaona wakati nimekupointia hii kamera, ndio wakati yako ya kujieleza.
Nitekea. Yani ni tufike kwa nyumba huko uone, uridhike, useme
Yeah, guys. Julius says he would also wish me I go to his place, look at his place. He needs a mattress, he needs a blanket.
yeah.
And I'm telling him it's not me, it's the camera and you. When I show you to the camera, you explain yourself. You never know who is watching. Sometimes it happens, sometimes you don't get it, or that's just, you guys just know.
Yeah. Sasa tuende kwa nyumba uone, umulike, uone, umwambie ni nini hivi. Naomba tu mattress na nini.
Okay. Mtu akiniambia nifanye hivyo nitafanya hivyo.
Na nivae nguo hata mimi nikae kama kila mtu.
Yeah, he says he was also want to dress nicely and look good like other people. So guys, I just use this camera as it is. So if you want me to do or to go further, you can come to my WhatsApp and tell me, by the way, there's Julius. Let me know him more. You know, you can tell me. That's how a lot of people who actually help do. They come to my WhatsApp and they say, Kinyasa, there's this person I've seen in your video.
Mother, wewe uone mama hakuna,
Can you tell me more about him? Go to his place maybe for a video. And so if you want that for,
baba hakuna, mama hakuna, lakini sasa anisaidie.
yeah, Julius says he doesn't have parents as well. So you guys know who to help, who not. You guys know. So it's you guys. If you feel like you want to, yeah. But for today, guys, this is the work that is happening. Sawa sawa, Julius. Tutaona vile itaenda.
Polepole chego moja.
Yeah, guys, right now we are building
Anasema anipata haina kuna shida nani.
the grandmother
Kumbe makase Kiswahili.
a kitchen here at Kennedy's home.
Kumbe makase Kiswahili.
The Kennedy's home, guys. You know.
Au roroku. Au roroku. Ndio kanene. Koita?
Stone.
Kotalu. Komache kopangan kechop. Akobitu ne nekechope. Akochop mising. Tom kai kokas marakwek chulino. Tomo kose Kiswahili.
Okay. Mr. Emmanuel on work. Sawa, sawa, sawa. Guys, this is what we are doing. And let me just show you this other side of things. This is their washroom. Beatrice, bafu iko wapi?
Bafu hiyo tu ni hapo.
Hakuna no baba.
Na toilet?
Hiyo hiyo.
Okay, guys, so the toilet.
Bafu hapo kando hiyo.
Oh, so hakuna, ni nje tu? Okay, guys. They say they don't have a bathroom. It's a toilet only and Just on the side is where the bathroom is. So this is a washroom, and then on the side here is where you can just come. There's a small bush there. You just take a bath there. So they also don't have a bathroom at all. Right now we are building the kitchen, guys, and yeah, this is how this land on this side looks. Remember, they live on a very small piece of land here, and it just ends right here. Say this part of land, his boy or his kid or his son sold this piece of land. Why would you do that? And then he ran away. Can you guys imagine that a son just decided to sell this piece of land and run away? Surely. Hey, guys, how can someone be so heartless? Like, why don't you have some heart for your grandmother? So he just sold this land and ran away. You know, in the village, it's never really about title deed. As long as that land has been sold off, it's gone. So the grandmother was saying now she's having problems because this land has also been sold. Okay guys, so this is how the area looks on this other side. Okay, those are the clothes of the kids. They've washed them, Ivy, you know, the kids. And I see there's also, I think, clothes for Kennedy. Laundry has been done there. The walling of the house, this is how it's looking on this side. Walled like this. This type of soil, you just put it like that, and then when it dries, it gets those cracks, which also become sort of like, you know, decorative. I don't know. The window is that small, guys. Just simple, small, just like that. You can compare it to my hand. This tree looks like it can fall on the house or what. Well, cypress is very, very strong. Very, very strong. This is how it looks around here. And yeah. Spade. Okay, jaribu. Enda jaribu. Let him try to, yeah. Let him try to ask for, to borrow a spade. I'm trying to cover the GoPro so that it does not get too hot. Sometimes it overheats, but the good thing, it has never given me a problem of overheating and malfunctioning. No, it can overheat, which is very normal with GoPros, but it does not. Okay.
Direct.
Remember, someone, Emmanuel and Dennis, they've just held these jembes to help. So they're helping without, they're just helping, you know.
Iko sawa. Alafu sukuma hiyo imebaki huko chini penye jembe yako iko.
Hapa hapa.
Tandaza tu iko level.
Remember, Julius is actually an expert. He was even helping us with the roofing down there. He was helping the main person who was Doing the roofing. His name is Ezekiel. So he's here also to go help us for free as at now, because we haven't talked anything money. Cow dung, that's cow dung, guys. Cow dung made to make the house beautiful.
Ready? Kuja huku juu. Alafu hii mchanga iende huko. Mchanga iende huko. Unaona vile mkae anafanya huko? Chapa tu mlima iende huko.
Sasa nataka ya kubomea.
Unataka ya kubomea.
Tunafanya
Sasa tuweke katikati, si ndio?
Unaona? Unaona mchanga kidogo. Bado iunde nini hapa.
Tukishalainisha tu hapa.
Ukishalainisha iko safi.
Basi.
Ile mchanga inakuja hapa. Unabaki na laini ya kupima nyumba na tuseme na laini ya kupima nyumba pale.
Yeah, so Samuel is explaining how they can do so that the soil is put in the middle, because we'll also use the soil for this work of mudding the house. Mr. Boaz, which game are you trying to play so that you're...
Oh yeah. I'm watching a little movie here.
Oh, you're watching a little movie.
Yeah.
Hey, what is the name of the movie?
She's called Grimm.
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 Grimm. So unapenda za vita?
Season, yeah?
Wewe unapenda movie za vita?
A series.
Oh, series?
Hata hii inaweka series na yani inanipea hata nichangamke kidogo.
Oh, yeah, yeah. At least.
Hii.
Pole pole.
Yeah.
Okay. At least Boaz watching, trying to watch some movie. You know, I've told Boaz to give space to people to work here, because, you know, for them, they really don't have even, they need money. They need money for food today and for all that. But for Boaz, there was some...
So you say for me it's later. We can go later to look
Yeah, it's later. It's later, actually. There's money for him that I was asked by Welwisha to make sure that I was to buy for them a table, but that money I buy for them food, guys.
food, mahindi hapo, unga, mafuta, sukari, and soap, omo.
Yeah, maize and yeah, those things. So yeah, and soap and all that. Yeah, omo.
You know, they are children like this, they need kufua nayo.
Yeah, yeah. Hey, nyi mmebarikiwa. You people are blessed.
Eh?
Wewe na Gladys mmebarikiwa. Ni Mungu.
Wacha Mungu asitende vijana.
It is God.
Wa, ni Mungu.
You know, now at least if we give him something small like unga nini nini, stress inapungua kidogo.
Yeah. Inapunguka at least hata unanona hata uso inabadilika kidogo.
Yeah. By the way,
Bwana.
Boaz says when life will continue like this, he will even at least get some body and his face will at least change.
Bwana. Yeah.
Okay.
Moto kikilini aje? Kama tu zangu this.
Where is Emmanuel?
Manuel ameenda kuleta spade. Spade kijiko.
Oh.
Emmanuel has gone to bring the spade. So guys, we're just laying.
Watamaliza saa hii.
Yeah, they'll finish. These guys are working.
They're finishing now, now, now.
Naona wenye wana sweat.
Hey, they are huyu jamaa anafanya kazi.
They are sweating, guys. They are really sweating. Huh?
Page.
Halo halo.
Mr. Samuel.
Yes, yes.
Hey bwana.
Anaongea sana.
This guy walks to, you know. Wewe na Emmanuel mkishika kazi.
Yeah.
Hey.
Page. Ni vile hajawahi niona nikifanya kazi.
Mr. Leris. Leris, you say you are a teacher.
Vile
Yeah, I'm a teacher by
Guys,
hajawahi niona nikifanya kazi.
profession.
Unasikia anasema ni wewe na Emmanuel.
he is a teacher by profession in the university, but there is no jobs. You cannot even get BOM.
Without a TSC number, you can't get.
Without a TSC number, it's hard, guys. So imagine he's a teacher, but he's just in the village. Hey, hii Africa yetu hii. He just has to work and do manual work, guys. Just like me as well.
Ndio jamaa apate kijiko.
Leris is a teacher, but he needs to go and graduate mambo ya pesa.
Mtu
He needs to pay.
salama sana. Tuko kazi hapa. Tunajaribu kutengeneza huko jikoni hapa.
There's a neighbor coming, guys. Yeah. Spade imeingia.
Wow.
A spade has arrived, guys.
Hakuna kelele bora.
It's not a very good spade.
Bora inaonyesha.
Mbio mbio sana.
Iende kwa release kwa. Hii daddy. Hii mchanga iende kwa release kwa.
Sasa hii ni nyumba kubwa ama jikoni?
Ah, tujenge room mbili.
Tunaunda tu jikoni. Room mbili.
Room mbili.
Room mbili tu.
Itatosha mpaka hapa.
Haifiki huko.
Itatosha.
Haifiki huko.
Ni tu mahali.
Itafika tu mahali hapa tu.
Inaangalia huko
Keje
Tutaangalia chini.
Sasa
wanaunda nani?
ama inaangalia chini?
Chini, si ndio?
Si na mlango ni huko.
yeri angalie chini.
Kama ile lakini mlango wataingia na huko.
16 ama?
Ah, ijibe 8. Yaani jikoni.
Micho ande koek slope?
Jikoni agnibaritani. Ni
Sidhani itakuwa slope.
Sisi
Sidhani.
So kama ni kebo, kakai kotekyi Sarah kot neo rumit nerue ak Kenam ni koek sikiroinik.
Weka kebo.
Hebu ni explain, unajua Kikale inanipita kidogo.
Una
Alafu ikuwe kubwa kidogo.
yaani nisiseme baadaye ikuwe nimepanga.
Hebu tusaidie, unajua hii usaidizi ni mzuri.
Isikuwe nimepanga. Kwanza mnisamee hapo.
Hawa umesaidia.
Wasiseme
Ni
Uko sawa.
nimepanga.
maoni madhi.
Uko sawa, ni maoni.
Eh?
Ni maoni madhi.
Yeah.
Ni maoni?
Ni maoni.
So guys, she's giving an advice on how we can make the house, and she says our word is final, but she just giving advice. Nasema tu ushauri. Venye unafikiria ikuwe nyumba mbili tofauti.
No, nyumba moja.
Yaani nyumba moja.
Alafu?
Yaani ikuwe ya gogo, ikuwe hata pahali mtu akiingia hata anaweza kaa, alafu room yake penye analala ikuwe ndani. Si atalala na watoto.
This is my one room, two.
Alafu hapa hii ikuwe na kijana atalala wapi?
Ikuwe jikoni. Okay, kuna kijana, kuna kijana.
Kijana
Kijana ikuwe yake ya kijana sasa mahali penye analala.
Okay. Yeah, nakubaliana na wewe.
Kijana
Si ndio?
Guys, so jina ilikuwa Elsa?
akae huko.
Alice.
Alice. Alice says, guys, that this be the room for the boy Emmanuel to be sleeping in here. And then here it will the kitchen and the one room that we'll build will be the whole of it a house of the grandmother. Hapo mimi nakubaliana nayo. Nafikiri tulikuwa tunaenda tu hivyo wazee. Amesema tu ile kitu tulikuwa nataka kufanya.
Tuko sawa.
Ndio, nilikuwa nakwambia.
Ni hivyo.
We are also doing exactly that.
Yaani ndio kijana asiwe analala ndani ya jikoni.
Yeah. Exactly.
Si unajua ni mtu amekuwa mkubwa na is a candidate.
Yeah, he's a grown up. Yeah, he's a candidate.
So akuwe private yake penye hata anaweza soma na alale.
Yeah, yeah. Okay, yeah.
So huko ikuwe tu ni tuseme tu ni nyumba ya gogo.
Yeah, so that is how we are doing it actually. This house will be for the boy to sleep in. Sijui ako grade 9 ama ako ngapi?
Grade 9.
Yeah, he's in grade 9. And then on this side, the house that we'll build here, it will have one room inside.
9 na grade 8.
And now it will all be a kitchen and a room.
Grade 8.
So the room the grandmother will be sleeping there. Exactly, ni hivyo. Ni hivyo.
Wagwa. Ni hivyo.
Ni hivyo bana.
Safi sana.
Very nice. Okay. Guys, today we want to make sure this foundation is very ready. Mr. Dennis, how are you? Najua kuna watu walikuwa wanasema kwa comment baraka yako imepungua kidogo.
Hata watu wengi hata hapa tu wanaongea, lakini
Oh, even people in the village. Yeah, guys, so you know it started with Dennis and his blessing. We did color or we did paint his house, our new mattress, a table and some utensils.
na kuna venye ilikuwa
Yeah, and yeah, there were some more plans to get him better things.
TV na hiyo vitu ingine.
But yeah, bado tunaenda pole pole. The well-wisher is knowing what she's doing or what they are doing.
Tunaenda pole pole.
Yeah, labda bado unaweza hitaji nini sana sahi?
Sai
Ile kitu yenye ungependa uokolewe, carpet sana.
carpet.
Carpet na nini?
Carpet na cut sheet.
Bed na cut sheets, eh? Yeah, I think this is unfinished project, guys. Unfinished project of Dennis. So there is still him for at least a carpet. Carpet inaweza kuwa pesa ngapi?
Itakuwa ngapi carpet?
Inategemea na
1 meter per meter.
150 per meter. Yeah, so like 1,000.
1000.
And then
Cut sheet.
curtain, yeah, the curtains and all. And even a chair.
Achia.
Yeah, he still needs some help, guys. He still needs something. Yeah, so it's just going slowly by slowly. So anyone who will still want to, yeah, guys, because his blessing, actually we did not finish it. And the main reason is other projects and businesses came, and the well-wisher knows how she does her things, and I go with how you people actually do your thing, you know. So tutaona venye itaenda, Dennis. Yeah, don't worry. This life slowly by slowly.
Inaenda pole pole.
Unajua wewe ndio umeleta hii watu wote baraka.
Ukweli.
It is through Dennis. He's a very good friend of mine, by the way. Very good friend. I'm very happy for him because through him, all this has happened. It went from him, Emmanuel got some gift. Now we are building Boaz and Gladys a house. Now we are building grandmother and, you know, Kennedy a kitchen. Yeah. Okay. Hey. Maji ya kunywa bana iko wapi? Hey.
Nataka waba.
Nataka waba. We need water to drink. I see kids are now coming from school.
Sawa, nenda wapi?
So itie mi gogo kidogo nipige picha naye hapa.
Gogo.
Gogo kuja piga picha hapa.
Nyoone watie.
Kuja ndio kebir picha.
Want to do a Thumbnail here with
Yo kale nam
Achicha, kibire kounoto makikilonyi.
Nyon kityo.
Nyo kityo kounoto.
Hey, kuja tu hivyo. Let her come so I can do a thumbnail here with her. Emmanuel has been given some
Oh, ina balance.
sugarcane to munch there.
Nyon kityo mutyo.
Nyo pole pole kityo gogo.
Yo you go go. Yo you tai.
Nyo mutyo.
Let her come.
Kitakemwoe kekose. Mole kirere kongoi nebo ropta. Kongoi lagokab chito.
He's saying thank you.
Ai.
Kaketar.
Kemal kityo.
Emal kityo.
Yo.
Alice we, une ma?
Ni kama ya Koech.
She's asking how is the fire for the food that she's cooking for the kids who are coming from school.
Gogo.
Nyoyo.
Gogo kamutwon.
You agiger picha. Agiger yu.
Kale ker kamerait gogo.
Ger kamera. Ono ni kamera.
Oh, ane ne.
Abichi kole. Bas, unoto. Agi bye bye. Unoto. Haya.
Koba chumbek.
Agile kole kole.
Ai, kole kidole.
Kole kidole. Sawa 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 sawa.
Kidole.
Haya. Bas.
Ai, ai, ai.
Unoto, unoto.
Kele korwet nyono.
She was sleeping there, guys, you know.
Alice, une mato?
Okay.
Lale.
So, sawa.
Malai kongoi lagochu. Kongoi iman.
Noto gogo.
Yeah.
Kongoi iman.
She says thank you so much.
Wo Jehova we Alice. Konyi munyauk chaik makiye. En ko.
Kirobon ropta neo zaidi.
Nekiwon nea kotui kikombet kole tom atwe tugul koteretu.
Guys, you can see her leg, she has some pain.
Koya.
Hapa ni mgonjwa kidogo. It's swollen, guys, you know. Yeah. She cannot walk like that much.
Alalian. Makongoi.
Ikere ii?
Arwe kemoi.
Okay. Okay.
Iwe kabisa. Nyone rwoni.
Arwe ne mioni borto. Ndarue kung'ing'et iman. Owai koyech.
Nasemaje?
Anaweza rudi apumzike sasa kwa nyumba.
Aya, weke bimuny. Bimuny. Bimuny.
Bimuny any kobe. Ale ii. Ui muny any. Ui muny.
So we are telling her she can
Ni kama ni
Ateli mat.
go and rest. Yeah. Okay, guys. Okay.
Ane ng'ung? Ak ni?
Chechiket komorwe ikwo ko.
Says I'm not sleeping anymore.
Korwen yoto yo.
You can put it in the house. Okay.
Ile
Kawendi duket mutu.
So there are two people who are working here just helping.
Ale kawendi duket mutu.
Emmanuel and Dennis, they are just helping, but I've only employed Samuel and Leris.
Awendi duket
But the togetherness is real here. It's real, guys. You see?
Kiname en ndonyo.
Anyway, guys, this process is continuing, and yeah, I'm going to end the video there. Thank you so much for watching. You'll still see the progress. Let me just give everyone, mtu yeyote anataka kusema kitu yoyote kabla nifunge video? Uko fiti? Hey, na hizi misuli zinatokaga wapi bana?
Iko fiti.
Guys, look at these veins.
Hii iko tu.
Kazi bana.
Ndio hiyo sasa, si ndio?
Job, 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 job.
Leris.
Okay, guys, so that is how it has been.
Songa pale nichote hapa.
Emmanuel, Julius, Samuel, Leris or Frederick, Dennis himself, and Boaz here.
Yep.
Yeah, guys. Well, nifunge video sasa.
Yes.
Yeah, let me now close it.
Thank you.
Bye bye.
Bye bye, bye bye.
Yeah.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.